Legend kama legend Lady Jaydee baada ya kuonyesha mapenzi ya dhati na kumsapoti Harmonize kwenye projekti yake mpya ya Tandahimba FM, ambayo aliweza kutoa comment ya kwamba amesikia kwamba yanayoendelea kuhusu Harmonize kufanikisha ndoto yake ya kuwa na redio. Inafahamika kwamba Lady Jaydee na Harmonize wamekuwa wakiitana mama na mtoto. Lady Jaydee amekuwa akimuita mtoto wake Harmonize ambaye anafahamu jitihada lakini pia na uwezo alionao na wanaheshimiana vizuri kabisa. Lakini baada ya hizi taarifa na tetesi ya kwamba Harmonize kwa sasa yupo kwenye mpango mzuri wa kukamilisha projekti yake ya kumiliki Tandahimba FM, ni hatua kubwa ambayo Watanzania ni kama wanaipuzia na hawajichukulia in a way kwamba Harmonize licha ya kwamba ametokea kwenye familia ya kimaskini, lakini anataka kutoa fadhila kwa mashabiki zake kutokea Mtwara kuwaletea redio ya Tandahimba. Na kama unakumbuka miaka ya nyuma ni idea ambayo alianzisha na aliwekea nadhiri kwamba ipo siku tu, yani mambo yakikaa sawa, basi atakuja kumiliki lebo na redio yake binafsi ambayo ni Tandahimba FM. So Lady Jaydee kaamua kushow love na kumpa hongera mtoto wake wa kwenye mziki ambaye ni Harmonize. Ukiangalia legend kama legend ambaye ana almost zaidi ya miaka 20, yani ni miongoni mwa wanawake ambao pia wana experience ya kutosha kwenye soko la kimziki. Yani ni sawasawa pia ukimweka Lady Jaydee na Diamond ama Alikiba, ni wasanii ambao tayari walishamkuta kwenye game Lady Jaydee. Ukiangalia hustling za dada yetu Lady Jaydee, yani akiwa ni mwanadada ambaye ameweza kufanya makubwa sana na ameweza kuwa inspire wasanii wengi sana. Leo hii tunawasifia wakina Zuchu, wakina Nandy, lakini ukifuatilia kwenye historia zao wanakwambia kabisa kwamba nyuma ya hayo walikuwa wanamsikiliza Lady Jaydee na walikuwa wanatamani kuwa kama Lady Jaydee. So kwa mtu mkongwe, mwanadada ambaye pia ameshow love na kuonyesha kwamba yani jitihada anazozifanya Harmonize pia inabidi Watanzania wazipe attention, lakini pia waendelee kumsupport. So pia na imani pia hata kwa mashabiki ambao walikuwa wafahamu hichi kitu, nikwambie tu kwamba Harmonize kwenye mwaka huu ama mwakani, nafikiri redio yake ya Tandahimba itakuwa imekamilika. Lakini cha muhimu ni kuendelea kumuombea tu afanikishe jambo lake na isionekane kama kuna vikwazo, kwa kuwa tayari tumeshaanza kusikia kwamba kuna figisu zinazotengenezwa na upande wa pili ambao upande wa WCB. Sasa sijajua kwamba je, ni kweli ama sio kweli, lakini tunafahamu kabisa kwamba kuna fitna za kimaisha, kuna watu ambao hawapendi mafanikio ya kaka yetu Rajabu, lakini all the best kwa yeye na jitihada pamoja pia na teamwork ambayo inamsupport kufanikisha ndoto yake ya kuwa na redio ya Tandahimba FM. So cha muhimu sana hapo nisikuchoshe, ila tukutane kwenye upande wa comment. Hakikisha una drop wazo lako na maoni ambayo unahisi itakuwa yako sahihi kabisa kwenye mpango kazi wa kumwombea na kumwish Harmonize afanikishe ndoto yake ya kuwa na Tandahimba FM.